Karibu katika mada ya leo ambapo tunakwenda kujifunza somo muhimu sana ambalo linahusu vyakula sahihi kwa wagonjwa wa vidonda vya tumbo. Leo watu wa vidonda vya tumbo mmefikiwa. Sasa hawa ni aina ya wagonjwa ambao hukabiliwa na changamoto ya kuchagua baadhi ya vyakula ili kurahisisha matibabu na kupunguza maumivu ambayo wanakabiliana nayo. Endelea kuwa nami hadi mwisho wa video hii ili ujifunze zaidi. Video hii pia tumeiandaa kwa kushirikiana na Natural Meat Supplies ambao hawahusika na tiba lishe. Endelea kuwa nami ili ujifunze zaidi ni aina gani ya vyakula ambavyo huyu mgonjwa wa vidonda vya tumbo anapaswa kuvizingatia. Mlo wa asubuhi. Mlo wa asubuhi anapaswa kufuata ratiba ifuatayo. Kwanza, anapaswa kutumia vyakula vyenye nishati ya muda mfupi, waga tunaita breakfast wa kizungu au kifungua kinywa. Kinywaji, anaweza akapata nafaka kutoka kwenye ulezi, mahindi au mchele. Anaweza akatumia uji au aina nyingine ya nafaka ambayo anaweza akaiandaa vizuri. Lakini pia kama ni mpenzi wa mikate, anaweza akapata mikate kutoka kwenye nafaka za ngano isiyokobolewa, huwa inafanya pia vizuri. Lakini pia anapaswa kuepuka matunda yasiyo na asidi. Kama ni mpenzi wa matunda, anaweza akawa anatumia matunda kama tikiti, ndizi, embe na nanasi. Haya ni matunda ambayo hayana asidi kubwa. Maziwa yasiyo na mafuta mengi, kwa mfano mtindi, kwa muda wa asubuhi pia ni vizuri akawa anatumia. Hii ni ratiba ya chakula cha asubuhi. Hebu tuone ratiba ya chakula cha mchana. Ratiba ya chakula cha mchana hulenga kuupa mwili nishati ya muda mrefu ambayo itaweza kumpa nguvu kwa muda uliobakia wa siku nzima, ili awe na nguvu na endelee kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo nafaka, kuna nafaka za aina mbili, nafaka zinazotokana na mbegu, nafaka zinazotokana na mizizi. Kwa nafaka zinazotokana na mbegu, anaweza akapata ugali kutoka kwenye mhindi, muhogo au ulezi. Anaweza akapata wali kutoka kwenye mchele, lakini pia anaweza pia akawa anatumia chanzo cha nishati kutoka kwenye mihogo, viazi, ndizi, magimbi. Kwa hiyo hivi hufanya vizuri, ila tu kikubwa kisiwe kingi sana ambacho kinaweza kikamfanya avimbiwe. Lakini pia protini, huwezi ukawa nafaka pekee yake muda wa mchana, lazima utakula na protini. Sawa. Hapa tunaweza tukapata protini kutoka kwenye samaki, kutoka kwenye kuku. Hapa tunashauri sana kama ni mpenzi wa kuku choma au samaki choma, ale kuku wa kuokwa ambao hawajapikwa na mafuta mengi. Lakini pia anaweza kupata protini kutoka kwenye mboga za majani kama spinach, mchicha, figili, matembele, mboga za maboga na mboga zingine za kijani ambazo zinapatikana katika mazingira yako. Kikubwa hizi mboga zisiwe na viungo vingi ambavyo vinapelekea kujazana kwa asidi tumboni. Epuka viungo vingi kwenye chakula. Usitumie pilipili muda wa mchana, utaamsha vidonda vya tumbo. Lakini pia usitumie kinywaji cha pombe. Usiku pata vyakula vyenye nishati ya kawaida. Hapa tunalenga kwa sababu unakula alafu ndo unalala. Hatuli vyakula ambavyo vinakaa muda mrefu tumboni. Tunakula vyakula ambavyo nishati yake huwa haichukui muda mrefu. Unapaswa kula vyakula ifuatavyo. Kwanza, kama ni mpenzi wa supu, unaweza ukawa unatumia supu, lakini ni vizuri zaidi ukawa unapata supu ya mboga. Umeona? Supu ya mboga. Yes. Unaweza ukala nyama kidogo kama ni supu, lakini pia unaweza ukala ndizi zilizoiva na matunda au chakula kinachotokana na ndizi. Unaweza ukala chakula kinachotokana na viazi, ukachemsha viazi ukala. Unaweza ukala chakula kinachotokana na magimbi. Umeona? Hivi ni vyakula ambavyo unapaswa kuzingatia. Usile vitu vingi sana usiku. Usiku usile vitu vyenye asidi, tindikali Hapa tunazungumzia matunda kama limao, machungwa, maharagwe. Kwa hiyo epuka. Pia unaweza ukapata uji mwepesi. Nafaka zisizokobolewa pia waga zinafanya vizuri. Epuka sukari nyingi. Sawa, kama unapata juisi au chai ya kijani, epuka sukari nyingi, kwa sababu sukari itakupa nishati. Sukari nyingi itakupa nishati ya muda mfupi, lakini baada ya hapo mwili unachoka. Vitafunwa baina ya mlo. Hapa nazungumzia umekaa mchana, jioni unataka unatafuna kidogo, unaweza ukapata snacks za viazi au ndizi, unaweza ukapata karanga, kuna biskuti na matunda. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kuzingatia katika mlo wako wa siku kwa mgonjwa wa vidonda vya tumbo. Niandikie kwenye comment section ni ratiba gani ambayo umekuwa ukifuata kama mgonjwa wa vidonda vya tumbo na imekuwa ikikusaidia na ungependa watu wengine wajifunze zaidi. Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare maudhui haya kwa wengine.